Usisahau kugusa neno subscribe ambalo liko chini ya video yetu, kisha weka alama kengele ili kupata habari zetu za michezo pamoja na afya kwa wakati. Klabu ya Yanga ambayo inajiandaa kucheza mechi yake na Kaizer Chief katika mechi ya siku ya Mwananchi, wamewaalika Kaizer Chief. Hivi sasa tayari klabu ya Yanga imeshaingia kambini Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, lakini pia na mechi hiyo kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi. Na katika mazoezi hayo wachezaji mbalimbali wamehudhuria, ikiwemo wale ambao wamesajiliwa katika dirisha hili la usajili. Na katika mazoezi hayo mchezaji ambaye alikuwa kivutio zaidi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walienda kuangalia mazoezi ya timu yao kwa ajili ya kuona nyota wapya ambao wamesajiliwa na timu yao ni pamoja na Gift Fred ambaye ni beki wa kati akisajiliwa kutoka klabu ya SC Villa na kujiunga na klabu ya Wananchi. Mwamba huyu unaambiwa mazoezini hapo alikichafua ile mbaya. Alikuwa ni moja katika nyota wa mchezo baada ya kugawana timu mbili, na yeye kwa upande wake unaambiwa kulikuwa na clean sheet kwa goalkeeper ambaye alikuwa katika timu yake. Mwamba anakata umeme ile mbaya, anajua kukaba man to man, tackling za uhakika, lakini pia ana uwezo wa kupiga long balls na zikawafikia washambuliaji kule mbele. Hivyo ni moja katika usajili bora kabisa Gift Fred. Wanayanga mjiandae kwa mambo mazuri, lakini pia washambuliaji wa timu pinzani mjiandae, kazi ipo. Na hivi leo pia klabu ya Yanga inashusha mashine mpya na itatangazwa muda wote. Hivyo endelea tu kuwa nasi, tutakujuza taarifa zote kwa wakati. Subscribe kisha weka alama kengele kwa habari zaidi.